Ebana, ni aje, ni vipi, shwari? I hope you good. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV ambayo unaitazama na unaisikiliza. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunaziweka. Ebana, najua unafuatilia mitandao ya kijamii sasa hivi, na hasa baada ya msanii wa hip hop na mbunge wa jimbo la Muheza kuchaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Mara baada ya Mwana FA kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa wizara hiyo, mitandaoni kwa kukalipuka, hasa wakichukua picha ya Mwana FA wakaweka pamoja na picha ya msanii wa filamu Steve Nyerere. Ikumbuka wawili hawa walipishana kwa hoja mwaka jana wakati wanatafuta msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, hasa pale Mwana FA alipotoa saa 48 kuwapa shirikisho wamtafute msemaji mpya, alafu baadaye Steve Nyerere akaitisha press kwamba hizo saa 48 za Mwana FA alisema kampe bibi yake. So watu waka connect dot, sasa itakuwaje sasa kama Mwana FA ndo anaenda kuwa naibu wa wizara hiyo, alafu chini yake ndo yupo kama Steve Nyerere kama msanii wa filamu na baadhi ya wasanii wengine wote wa sanaa zote nchini Tanzania. Nimepiga interview na Steve Nyerere kwa njia ya simu, ananyoesha maelezo kuhusiana na teuzi hii ambayo ameifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kumchagua Mwana FA kuwa naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Haya, sasa mimi maswali yangu mawili au matatu. Kwanza, sasa hivi mzee wangu safari nyingi sana, kia nikupigia uko Shinyanga, kia nikupigia uko Dodoma. Una mpango labda kuhama mji nini?
Kwa nini ame mji na Dar es Salaam ndio tulipozaliwa sisi wengine? Nyie mliokuja ndio mnaweza mkawaza kuwa mji. Sisi tuliozaliwa tutafia hapa.
Sasa safari zimekuwa nyingi au ni safari za kikazi zaidi?
Sasa unaona kuna mtu anasafiri tu. Usafiri kuwe na kazi, uwe na kitu cha kufanya. Kwa hiyo naweza tu nikaamka leo nikasema naenda Mbeya, kesho nikaamka nikasema naenda Iringa. It makes sense.
Ni shughuli gani hizo labda nje ya filamu na kujihusisha na masuala ya organization labda Steve Nyerere anakuwa anazifanya nje ya mkoa akienda?
Hapana, hiyo hapana. Wewe unatakaje kujua mimi shughuli zangu ninazozifanya zinakuhusu vipi? Shughuli zangu mimi ninazozifanya mpaka nisafiri kuhusu hata kidogo.
Haya mzee wangu, umekuwa unatagiwa sana sasa hivi mitandaoni, I hope unaona. Tunataka kusikia naye comment yako yoyote. Unapokeaje hili watu wanakutagi sana mitandaoni baada ya Mwana FA kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa sanaa, michezo na utamaduni?
Kwanza tunatakiwa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumchagua msanii, kwa sababu toka tumepata uhuru msanii wa kwanza aliyepata cheo kikubwa ni Mzee Kawawa, akawa waziri mkuu. Msanii wa pili aliyepata cheo kikubwa kutoka industry yetu ni Mwana FA kuwa naibu waziri. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuheshimisha, lakini pili, duniani kote ili muweze kujenga kitu kilicho bora lazima mpishane. Kama hamwezi kupishana kwenye kujenga, basi ninyi hamwezi kujenga kitu kizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kupishana kwetu sio kwamba tulikuwa tunapishana kwa ajili ya, tunapishana kwa ajili ya mazingira ya kupata kitu kizuri. Kwa hiyo kutajiwa mimi ni kwa sababu mimi am Steve, lakini tatu, siwezi kupingana na teuzi ya Mheshimiwa Rais. Rais kamteua aliyemuona, kwa hiyo sisi tunatakiwa kumuunga mkono jitihada zake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi sidhani kama lina mantiki sana. Cha muhimu tu kusema mimi kama Steve, mimi kama Steve nitamuunga mkono na tutashirikiana naye daima.
Kwa maana hiyo sasa hivi hoja zenu zitakuwa zinaenda sawa, zitakuwa labda zina mapishano mapishano.
Vibaya mno, vibaya mno. Itakuwa zina mashiko na tutampa ushirikiano hali ya juu, ndugu yangu.
Ya, lakini hatujakuzoea hivi Steve, yani kama umepoa sana, jinsi hata unavyoongea tunakusikia kama umepoa sana.
Sasa sio kila saa ndugu yangu unakuwa umekula pilipili, kuna muda mwingine lazima ule Big G, eh? Sio kila saa unakuwa kama umekula Big G, kuna vyoo vingine vya kukaa.
Ndio.
Asante.